Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, karibuni katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu katika kipindi chetu cha malezi ya watoto, na mtakuwa nami Ukhti Khairia mwenye haja Shankambi katika mada yetu ya malezi ya watoto. Malezi ya watoto katika Uislamu. Uislamu umeweka sheria nyingi katika malezi ya watoto, na ili tuwalee watoto wetu vizuri, umeanza Uislamu katika kuiamrisha ndoa, kwa sababu hawawezi kupatikana watoto isipokuwa watu watakapooana na kuiendesha vizuri ndoa yao. Kwa upande wa ndoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mastafada almu'mini ba'da taqwallahi azza wa jalla khairan lahu min zawjatin saliha. Yani maana maneno haya ni kwamba hakupata faida muumini yoyote baada ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu jambo lenye kheri kwake yeye kuliko kupata mke aliyekuwa mwema, na mke huyu akawa in amaraha ataathu, akimwamrisha anamsikiliza, anamtii. Wa in nadhara ilaiha, na mwanamume akimwangalia mwanamke huyu anakuwa anafurahika naye, anapendezwa naye kutokana na yale matendo yake anayoyafanya. Wa in aqsama alaiha abarathu, yani anapomtii mwanamke huyu, anapomwamrisha mwanamke huyu anakuwa anamtii mumewe yale yote anayomwamrisha. Wa in nadhara ilaiha sarrathu, na mwanamume anapomwangalia mwanamke huyu anakuwa anapendezwa naye kutokana na yale anayoyafanya. Wa in aksama alaiha, na akimwapia mwanamke huyu anakuwa anaitekeleza yamini yake. Wa in ghaba anha, na mwanamume anapokuwa hayupo kutokana na mke huyu, hafidhathu fi nafsiha wa malihi, yani mwanamke anajihifadhi kutokana na nafsi yake na mali yake. Kivipi? Yani mwanamke mume anapokuwa hayupo anakuwa anajihifadhi mwili wake, sio kwamba anatumia nafasi hii mume hayupo akawa anafanya mambo machafu, anaitumia nafsi yake katika mambo machafu. Na pia mali ya mumewe anakuwa anaihifadhi, yani haitumii na kuifanyia israfu. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokelewa na Ibn Majah. Na vile vile ndoa ina pande nyingine nyingi ambazo imetuelezea kutokana na umuhimu wa jambo hili. Jambo la kwanza tunaambiwa ndoa ni fitratun nafsia, yani ndoa ina maumbile ya kinafsi, kwamba wewe mwanadamu akae atakavyokaa, lakini iko siku ikiwa ni mwanamme atatamani tu kuoa na ikiwa ni mwanamke pia atatamani kuolewa, kutokana na umuhimu wa jambo hili. Na pia kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inatusisitiza katika jambo hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana musiran, yani yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuoa, thumma lam yankah, ikisha akawa hakuoa, Mtume anasema falaisa minni, basi mtu huyu hayuko pamoja nasi, kwa sababu ndoa ni jambo muhimu, na kwa kuwa ni muhimu, Mtume kalitulia umuhimu, ina maana tunatakiwa umuhimu huu na sisi tuufate, watu waoane ili sheria iende mbele. Na jambo la pili tunaambiwa ndoa ina maslaha ya kijamii. Kivipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasisitiza na kutilia mkazo kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inaposema kwamba ndoa inaleta hifadhi ya nafsi kwa binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatusisitiza jambo la kuoa, na tunatakiwa mpaka aya za Qur'ani zimekuja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulisisitiza jambo hili. Kwa hiyo na sisi tulitie umuhimu, kwani kuacha kuoa na ikawa watu wanazini ni jambo baya, tena linapelekea kuleta maradhi. Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuhimiza na ametusisitiza na Mtume akatilia mkazo, tunatakiwa jambo hili tulifanye kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Na upande mwingine, ndoa inaleta amani katika nasab, kwa sababu mtoto yoyote atakapoitwa jina lake na la baba yake, mtoto anakuwa anaona fahari kuliko kwa mtoto anaitwa bila ya babake. Na tunaona mara nyingi unapoambiwa andika jina lako na likawa limeandikwa sivyo au umeliandika sivyo, mtu anakuwa mkali katika sehemu hii, kwa sababu ni fahari mtu kuliandika jina lake na babake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ili fahari hii tuipate kwa watoto, tunatakiwa tufanye nini? Ndio tukasisitizwa watu wafanye nini? Waoane, kwa sababu ndoa inayo mengi mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na kwa sababu hii Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo na sisi waumini tunatakiwa tujipendekeze katika kuyafanya yale ambayo ametuamrisha. Jambo jingine ambalo limesisitizwa katika hili ni kwamba ndoa inatuepusha kutokana na maradhi. Inatuepusha kivipi? Tunaambiwa utakapooa, ina maana wewe mwanamme utakuwa umetulizana na mkeo tu, Na unaacha kufanya mambo ya zina na wanawake wengine. Na laiti tutakapotulizana, ina maana maradhi mengi yatatuepusha si ambayo yanatokana na zina, na pia itapatikana siha ya kinafsi kwa watoto, yani tutawekea afya iliyokuwa nzuri, kwa sababu mama atakapopata maradhi yanayotokana na zina, maradhi haya yatapelekea kumpatisha hata mtoto. Lakini atakapotulizana mama na mwanamme atakapooa, ina maana ataepukana na maradhi haya na watoto atakuwa katika siha iliyokuwa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Na jambo la mwisho kwa kumalizia, tumeambiwa ndoa inajenga familia iliyokuwa nzuri na inaleta malezi yaliyokuwa mazuri kwa watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama na baba atakapooana watapata mashirikiano yaliyokuwa mazuri, na atakapopata kizazi watakilea katika malezi yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo laiti mtu atakapokuwa hakuoa na ikawa anafanya zina, leo kazini huku kapata mtoto, kesho kaenda huku kapata mtoto, kwa hiyo watoto wale wanakuwa hawana malezi yaliyokuwa mazuri, isipokuwa malezi mazuri tu yanapatikana watakaposaidiana wanandoa hawa wawili, yani baina ya baba na mama. Hapa ndio watapata watoto malezi yaliyokuwa mazuri, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na tutaelekeza katika mambo yaliyokuwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na anayaridhia. Na mpaka kufikia hapa, tutasimama hapa katika kipindi chetu hichi, na insha Allah tutaonana katika kipindi kijacho insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.